Asante sana. Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga atafuatiwa na Mheshimiwa Cecilia Pareso. Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Kwanza nichukue fursa hii kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna anavyofanya kazi katika kuiongoza nchi hii na kuiletea maendeleo makubwa, lakini pia kumpongeza Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar anavyoiongoza nchi yetu ya pili ya Zanzibar. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana na tunawapa hongera sana. La pili, kipekee kabisa nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na timu yake yote kwa namna ambavyo wamekuwa wakiratibu na kuisimamia serikali, lakini kwa jinsi walivyokuja na hotuba nzuri na bajeti nzuri ambayo sisi wote leo tunaijadili ikiwemo mfuko wa Bunge. Hongera sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Mheshimiwa Spika, maendeleo ya nchi yanapimwa kwa kuangalia vigezo kadhaa, na moja ya maeneo nitakayozungumzia yapo kama manne, lakini nitazungumzia labda matatu. Eneo la kwanza ambao tunaipima nchi kwa maendeleo ni eneo la viwanda. Eneo la viwanda ni kiashiria kikubwa sana katika maendeleo ya nchi na uchumi wa nchi. Sasa nchi yetu lazima iwe na mkakati wa kutosha kuhakikisha kwamba tunakuwa na viwanda mama na viwanda vya kuongeza thamani. Sasa hivi ukiachilia mbali viwanda mama, viwanda vya kuongeza thamani bado hatujavipa kipaumbele cha kutosha, na ndio maana kama nchi tumekuwa tukipata matatizo makubwa na tutaendelea kupata matatizo. Wataalamu wanasema kama umeamua kuwa ni mzalishaji wa malighafi, maana yake umechagua kuwa maskini wa milele. Sasa nchi yetu hatuwezi kuendelea kuwa ni wazalishaji wa malighafi. Mheshimiwa Spika, sasa hivi tunazalisha pamba tunaiuza kama malighafi, tunazalisha kahawa tunaiuza kama malighafi, tunazalisha korosho tunauza kama malighafi, tunazalisha chai tunauza kama malighafi. Hii haitupeleki mahali pazuri. Kama nchi lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na viwanda vya kuongeza thamani na kutengeneza bidhaa za mwisho, yani finished product. Hapo ndo nchi itaona thamani na ndipo tutakuwa na uchumi mkubwa, uchumi himilivu, uchumi wenye manufaa na nchi. Sasa hivi kila kitu tunaagiza nje, hii sio kizuri sana. Kwa hiyo kwenye eneo la viwanda tunayo sera ya viwanda. Ninaamini serikali, nadhani kuna haja ya kukaa chini na kuangalia kwenye viwanda mama tunafanyaje, viwanda vya kuongeza thamani tunafanyaje, viwanda vya kuunganisha, yani zile constructive industry tufanyeje. Hapo ndipo tutaweza kujenga uchumi imara na himilivu. Eneo la pili ambalo tunaliangalia kwenye maendeleo ya nchi ni biashara. Kwenye biashara tunazo biashara za ndani, biashara za nje, lakini tunazo huduma zinazoendana na biashara. Sasa kwenye maeneo haya huduma zinazoendana na biashara tunaangalia mambo ya mabenki, mambo ya mabima, tunaangalia mambo ya usafirishaji, mambo ya masoko na kadhalika. Mheshimiwa Spika, nchi yetu iko strategically located na sisi sote tumekuwa tukiimba. Maana yake nini? Maana yake fursa tulizo nazo tunaweza tukazitumia na tukafanya biashara nzuri na nchi yetu ikaweza kupata mapato makubwa. Sasa ukiangalia katika biashara za ndani hatujafanya vizuri, bado haturatibu vizuri, hatujafanya vizuri sana kwenye biashara za ndani. Biashara za nje bado hatufanyi vizuri, maanake tumejikita zaidi katika kuuza malighafi, ambayo kitu ambacho sio kiashiria kizuri sana kwenye maendeleo ya nchi. Sasa Mheshimiwa Spika, kwenye hili eneo la huduma za biashara, kwenye upande wa usafirishaji, kule kwetu sisi ni wazalishaji wakubwa, ni wakulima, tunalima mazao ya kahawa kwa wingi, tunalima mazao ya chakula kwa wingi, lakini tuna tatizo la miundombinu ya kusafirisha. Kwa mfano barabara ya kutoka Vwawa kwenda London kwenda Iganduka Msia hadi Isararo, ile barabara tumekuwa tukiimba kwa muda mrefu, bado ina changamoto. Lakini tunayo barabara ya kutoka Ihanda kwenda Ipunga mpaka hadi maeneo mengine, bado barabara ile ni shida. Tunayo barabara ya Vwawa Nyimbili kwenda mpaka Ileje, zile barabara zote zinaenda kwenye maeneo ya uzalishaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naiomba serikali iziangalie sana hizi barabara ili kuhakikisha kwamba mazao yanayozalisha, bidhaa zinazozalishwa katika maeneo yale zinaweza kuleta uchumi, zikachangia katika uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo hilo eneo ni muhimu sana. Eneo la tatu, Mheshimiwa Spika, Ambayo nitaka kusema ambayo tuiangalie nchi ni namna huduma za jamii zinavyotolewa. Kwenye maeneo ya huduma za jamii tunao maeneo kama maeneo ya maji, maeneo ya afya, maeneo ya elimu na kadhalika, lakini pia tunaangalia na masuala ya utawala bora. Mheshimiwa Spika, ni wazi kabisa nchi yetu inafanya vizuri kwenye upande wa huduma za jamii, lakini kama nchi lazima sasa tuangalie rasilimali tunavyozigawa. Kwenye viwanda tunapeleka kiasi gani? Kwenye biashara tunapeleka kiasi gani? Na kwenye upande wa huduma za jamii tunapeleka kiasi gani, ili tuweze kujenga rasilimali watu na tuijenge nchi iliyo nzuri. Matatizo yaliyo makubwa katika nchi yetu ni swala la umaskini, ni kubwa kwa Watanzania na bado ni kubwa. Swala la ajira kwa Watanzania sasa hivi ni kubwa, na haya matatizo haya hatuwezi kuondokana nayo mpaka tuwekeze vya kutosha kwenye viwanda, mpaka tuwekeze vya kutosha kwenye biashara, mpaka tuwekeze vya kutosha kwenye elimu, mpaka tuwekeze vya kutosha kwenye huduma za jamii. Tukiwekeza vya kutosha ndipo tutaweza kukabiliana na swala hili la ukosefu wa ajira, swala la umaskini, lakini pia ndipo tutaweza kutoa mchango mkubwa katika kujenga uchumi ulio imara. Haya maeneo, Mheshimiwa Spika, naamini ni muhimu sana katika kuiendeleza nchi yetu. Eneo lingine katika hilo ambalo nataka kudokezea tu ni kuhusu watumishi. Watumishi, Mheshimiwa Spika, ni eneo la walipa kodi, ni moja ya walipa kodi. Katika maeneo ya biashara, viwanda, wote watakuwa ni walipa kodi, lakini watumishi wanalipa kodi. Lakini ili watumishi waweze kulipa kodi na kodi iweze kupatikana kwa wingi, lazima tuwaangalie katika maslahi yao, wapate mishahara mikubwa. Wakipata vizuri, ndio kodi inakuwa kubwa, na ndio wanaenda sasa kutumia hizo fedha kuwekeza, wanaenda kula maisha katika maeneo mbalimbali, hela zinatawanyika, sasa mambo yanakwenda kuwa mazuri. Lakini Mheshimiwa Spika, wakiwa hawana fedha za kutosha, hawawezi kutumia na uchumi hauwezi kuchangamka. Ili uchumi uchangamke, unahitaji watu kuspendi hela. Sasa ili uspendi hela uwe nazo. Kwa hiyo mimi naishauri serikali, angalieni maslahi ya watumishi wa umma, angalieni maslahi ya watumishi wa sekta binafsi, walipwe mishahara mizuri, ndio watalipa kodi vizuri, na ndipo uchumi wa nchi yetu utaweza kuchangamka vizuri. Hilo ni la msingi sana. Lingine, Mheshimiwa Spika, ambao nitaka kuchangia na nimesikia hiyo ni kengele ya kwanza ambayo nataka kuchangia, linahusu mfumo na mwongozo wa utayarishaji wa mipango yetu pamoja na bajeti. Mheshimiwa Spika, Robert Smith mwaka 1996 alikuja na mwongozo wa kutayarisha bajeti ya serikali kuu. Katika kutayarisha huo mfumo, yeye akasema serikali kuu inahitaji kuwa na vyanzo vya mapato hivi, akaweka masuala ya kodi na kadhalika. Akaondoa bajeti za mashirika ya umma na taasisi zake zote, akasema hizo zote zisiingie kwenye bajeti kuu. Matokeo yake ni nini, Mheshimiwa Spika? Matokeo yake nchi nyingi zikaadopt hiyo modo, zikaadopt hiyo formula. Sasa bajeti kuu inayokuja unakuta kwamba mashirika mengi ya serikali na taasisi zake hazipo kwenye bajeti kuu. Mapato yote ambayo mashirika yanakusanya, iwe ni TTCL, iwe ni bandari, iwe ni TRC, iwe ni shirika gani, mashirika yote bajeti zao haziji hapa bungeni kwa sababu ya hiyo modo aliyoileta Robert Smith. Sasa nadhani umefika wakati serikali ikae chini tathmini, je, kwamba ile modo ya mwaka 1996 bado ina umuhimu wa kuendelea kubaki kama ilivyo, au kuna haja ya kuiangalia upya ile modo ili kusudi bajeti za mashirika ya umma ziweze kuwa ni sehemu ya bajeti kuu. Na nimeangalia hata hii bajeti ambayo imeletwa hapo, Mheshimiwa Spika, kuna bajeti ya serikali kuu trilioni 33, serikali za mitaa 1.3 trilioni, mashirika ya umma au gawio kutoka kwenye mashirika ya umma hakuna, haijawekwa pale. Ukija misaada na mikopo 5.1, mikopo ya nje 9.6, inakuja bajeti ya trilioni 49. Bajeti za mashirika ya umma hazimo hapa sasa, lakini mashirika haya ya umma ndio yanatekeleza majukumu ya serikali. Sasa nafikiri wakati umefika katika ile Mheshimiwa Rais ya ile ya reforms ya mabadiliko anayoileta, na shauri aliangalie na hili ili aweze kuleta mabadiliko kusudi bajeti za mashirika ya umma ziweze kuwa ni sehemu ya bajeti kuu, kusudi ziweze kutumika ipasavyo na bunge lipate mamlaka kamili ya kuweza kuzisimamia, Kuweza kupitisha na kuzisimamia na tuweze sasa kuishauri serikali namna ya kuwa na matumizi bora ya hizo rasilimali za nchi. Mheshimiwa Spika, nadhani hili jambo ni la muhimu na ninaamini serikali watalichambua, watalitafakari na kuona namna bora ambavyo tunaweza tukaja na modo mpya sasa inayoendana na kasi, inayoendana na muda mwafaka tuliopo. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja. Nashukuru sana, asante sana.
Asante sana.